Waandishi wa habari hapa nchini wametakiwa kuepuka kuandika habari zinazoweza kuchochea vurugu nchini na hivyo kupoteza tunu ya amani ambayo Watanzania wote wanajivunia. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na kiongozi mkuu wa kiroho wa madhehebu ya Shia Athnasheria Tanzania, Sheikh Hemedi Jalala, katika semina maalum kwa wanahabari iliyolenga kuzungumzia wajibu wa vyombo vya habari katika kuelimisha jamii. Aidha, kiongozi huyo ametahadharisha kwamba waandishi wa habari wana nafasi kubwa ya kulinda na kudumisha amani ya nchi kupitia kalamu zao, na iwapo watatumia vibaya taaluma yao, basi wanaweza kuitumbukiza nchi katika maafa makubwa.
Tunaamini ya kwamba semina hii inafanyika wakati munasib, wakati mnasaba na wakati muhimu. Mnavyotambua nyote kwamba tuko katika harakati za kuenda kwenye uchaguzi. Ni kipindi ambacho nchi hii inahitajia amani, inahitajia utulivu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Which the Honorable Sheikh has been reminding us of peace, of harmony, of tolerance, of mutual cooperation, of struggling together to achieve progress and prosperity for all. O believers.
Semina hiyo imewakutanisha waandishi wa habari, wasomi, wanafunzi na wanataaluma wengine. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.